Wakati giza likiendelea kutanda kuhusu alipo kijana Shadrack Chaula anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana, hatimaye Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA limesema litatumia Siku ya Vijana Duniani kutangaza hatua watakazozichukua ili kukomesha vitendo hivyo. Bila kuzitaja hatua hizo, mratibu wa uhamasishaji wa BAVICHA Twaha Mwaipaya amesema uamuzi watakaotangaza Agasti 12, siku ya vijana duniani, huenda ukawa mwarobaini wa kukabiliana na vitendo vya utekaji vilivyoanza kurejea katika siku za hivi karibuni. Hatima ya Chaula na wengine wote waliowahi kutekwa akiwamo Kombo Mbwana almaarufu kama Tanga itajulikana Agasti 12, haijalishi Shadrack atakuwa yupo huru au amekufa. Aidha, vijana wasiopungua 1,000 nchi nzima watakutana uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya ili kukomesha vitendo hivi, huku wakieleza namna ya kuvuka mto baada ya kufika mtoni. Chaula mwenye umri wa miaka 24 anadaiwa kutekwa na watu hao Agasti 2 mwaka huu, ikiwa ni takriban siku 20 tu zimepita tangu alipotoka gereza la Ruanda mkoani Mbeya alipokuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.